Bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Naitwa Ustadh Maalim Ibn Umar. Karibu mtazamaji wa Rhapta TV katika kipindi chetu cha Door of Knowledge, na leo tutakwenda kuzungumzia swala ya adhuhuri, namna gani inaswaliwa, lakini pia wakati wake wa swala ya adhuhuri na vipi zile nyiradi ambazo zinasomwa katika swala zinasomwaje, namna gani tunaweza kujifunza sisi kupata kuelewa na kufahamu. Tunaye Ustadh Al-Haddad Ibn Adam ambaye atatupitisha katika mlango huo wa swala ya adhuhuri, wakati wake, lakini pia nyiradi na vipi inaswaliwa. Karibu El Ustadh Haddad uweze kutupitisha katika mlango huo wa swala ya adhuhuri.
Naam, nashukuru sana Al-Ustadhi Maalimu. Katika wakati wa adhuhuri ni kama tulivyotanguliza hapo awali kwamba kila sala ina wakati wake, bimaana sala ile ambayo ina wakati wake ikisaliwa nje na wakati, sala hiyo haikubaliki. Kwa hiyo sasa sala ya adhuhuri wakati wake tunaambiwa, wataalamu wale wa fiqh wanatuambia ya kwamba min zawali shamsi, ni kutoka kupinduka kwa jua. Kiswahili rahisi tunaweza kusema ni mchana kati, bi maana pale jua linapokuwa katikati pale alistiwa. Kwa hiyo wakati wa adhuhuri huanza hapo. Na leo ndugu watazamaji, mambo yako wazi kabisa kwamba wakati wa adhuhuri ukitaka kufahamu unaingia saa ngapi pengine basi wanasema adhuhuri inaweza ikaingia kuanzia saa 6:30 kuendelea. Na mwisho wa wakati wa adhuhuri tunaambiwa ni mpaka pale jua linapoanza kuporomoka, bi maana kushuka kutoka katika ile istiwa mchana kati kwenda katika muda huo wa swala nyingine tena, swala ya alasiri. Kwa hiyo ndugu watazamaji, wakati wa adhuhuri kama tulivyosema ni kuanzia mchana kati mpaka kitakapozidi kimvuli cha kila kitu mfano wake na kuzidi kidogo. Naam, huo ndio wakati wa adhuhuri.
Naam, Ustadh Haddad, umetuelezea vizuri wakati wa swala ya adhuhuri, lakini je, tunapata kufahamu ama na kusikia kuwa kuna zipo shuruti ama masharti ya swala, sharti za swala, yani kabla ya kuingia katika swala.
Naam.
Sharti hizo ni zipi, lakini pia ziko ngapi, ili watazamaji wapate kufahamu masharti ya swala kabla ya kuingia katika swala yenyewe. Tupate kwanza kufahamu sharti za swala, alafu then utuelezee sasa swala ya adhuhuri vipi inaswaliwa. Naam, karibu.
Naam, nashukuru sana Al-Ustadh Maalim. Sharti, pengine unajiuliza nini maana yake. Sharti ni kitendo ambacho kiko nje ya ibada, lakini sehemu katika ibada. Kwa hiyo sasa, ili iwe lazima wewe kwenda kutekeleza ibada hizo, ni lazima masharti haya yawe ni lazima kwako, bi maana uwe nayo hayo masharti. Sharti la kwanza tukaambiwa al-Islamu, ni lazima uwe Muislamu. Hivyo basi, kwa asiyekuwa Muislamu sala kwake yeye si lazima, bi maana hata akisema anasali sala ile haiwezi kukubalika kisheria. Lakini mambo mengine pengine akitoa msaada, basi huo inakubalika kulingana na nia yake. Na jambo la pili, bi maana sharti ya pili tukaambiwa albulughu, ni kubalee. Zipo dalili za kubalee nyingi sana ambazo zinaashiria kwamba mtu huyu ni mtu wa sawasawa. Miongoni mwa hizo ni ile hali ya kutambua kwamba hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, hiki ni cha halali na hiki ni cha haramu. Kwa hiyo sharti la pili ni hilo albulughu. Na sharti la mwisho la tatu tukaambiwa al-aqlu, kuwa na akili za sawasawa. Kwa nini tunazungumzia akili kuwa ni sharti miongoni mwa masharti ya sala? Ni kwamba sala na ibada zingine takriban asilimia kubwa sana zimetaja sharti kubwa katika hayo masharti ni kuwa na akili. Bi maana kwa asiyekuwa na akili za sawasawa, ibada kwake si lazima. Ibada itakuwa lazima kwa yule ambaye ni Muislamu wa sawasawa, lakini halikadhalika amebaleghe, na sharti la tatu awe na akili za sawasawa. Hivyo basi pengine ukawa na sharti moja, wewe ni Muislamu lakini haujabaleghe, kwako wewe si lazima kutekeleza ibada ya sala. Au inawezekana unayo masharti mawili, wewe ni Muislamu na umebaligh, lakini una changamoto ya akili, bi maana wewe sasa hairuhusiwi kusali sala yoyote na haiwezi kukubalika. Lakini katika mambo mengine na katika ibada zingine unaruhusika.
Kwa hiyo hayo ndiyo masharti ya sala ambayo yako matatu. Naam.
Naam, Ustadh Haddad, tunashukuru kwa kutuelezea sharti za swala, lakini tuangalie sasa swala namna gani mtu anaswali swala ya dhuhuri, lakini pia zile nyiradi vipi anazisoma. Naam, karibu.
Kama tulivyokwisha kuelezea, sasa tuangalie namna gani mtu ama muumini wa sawasawa anaweza kuitekeleza na kuingia ndani ya ibada hiyo.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha unatia nia, na tulisema kabisa kule awali kwamba nia ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Kwa ukighafilika ukaacha kutia nia, maana yake wewe kitakachofuata baada ya hapo hakitokuwa ni sahihi.
Naam. Sawa sawa.
Kwa kitu cha kwanza ni nia.
Tayeb.
Na ndugu mtazamaji, nia ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nawaitu usalli faradha as-salata adh-dhuhri arba'a rakaati. Kama atakuwa huyo anayesali sasa ni maamuma, atasema imama lillahi ta'ala Allahu akbar.
Na pengine Ustadh Haddad, samani, inawezekana watazamaji wetu hawasijue maamuma ni mtu gani.
Naam. Naam.
Labda kwa uchache kidogo uelezee maamuma ni mtu gani ili watazamaji wapate kuelewa. Naam.
Naam. Katika ibada ya sala tunaambiwa kuna imamu na maamuma.
Tayeb.
Imamu ni yule ambaye anaongoza sala, na hata pengine unaweza ukasikia bwana, wewe ni imamu lakini hausalishi, maana wewe ni kiongozi wa sekta fulani.
Naam.
Kwa sasa yule anayejulikana kama imamu, usio na shaka ni yule ambaye anaongoza sala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mara nyingine hata yule imamu akichelewa anakuwa nini? Maamuma. Hawezi kusema tena imama lillahi ta'ala Allahu akbar, lazima aseme maamuma lillahi ta'ala Allahu akbar.
Kwa hivyo tunapata kujua kuwa imamu ni yule anayeongoza watu katika swala, lakini yule anayeongozwa na kiongozi ama yule imamu anaitwa maamuma.
Naam. Naam, sahihi. Sahihi.
Naam, tayeb.
Kwa hiyo iko hivyo, yule anayeongozwa anaitwa maamuma. Kwa hiyo atasema, tunarudia tena kwa faida ya mtazamaji, utasema usalli faradha as-salata adh-dhuhri arba rakaati maamuma, kama ni maamuma, yani yule anayesalishwa. Na kama wewe ndio unasalisha, pengine usema nawaitu usalli faradha as-salata adh-dhuhri arba'a rakaati imama lillahi ta'ala Allahu akbar. Na suna ni kuweka vidole hivi vya gumba usawa wa masikio mawili.
Tayeb. Tayeb.
Hiyo ni suna, si faradhi, lakini ukileta hivyo na ukifanya hivyo itakuwa ni aula zaidi.
Tayeb. Na pengine mtu anaweza kawa umeelezea vitu viwili kuwa anayeswalisha anaitwa imamu, lakini pia anayeswalishwa anaitwa maamuma.
Na
Sasa ikiwa mtu anaswali peke yake, huyu atakuwa anaitwa vipi?
kwamba yule anayesali peke yake huyo moja kwa moja tunaambiwa ni maamuma, hawezi kuwa imamu.
Naam.
Imamu ni yule ambaye anasalisha, anaongoza. Sasa atakuwa ni ajabu sana kwamba haongozi afu anasema imama lillahi ta'ala. Kwa hiyo ni lazima aseme maamuma, yani yeye ni maamuma. Lakini akiongezeka mwingine, pengine wapo wawili katika ile hali sasa ya kuanza kwa pamoja, ndipo atasema yule anayeongoza kwamba imama lillahi ta'ala Allahu akbar, kisha yule anayeswalishwa atasema maamuma lillahi ta'ala Allahu akbar.
Naam, pengine uendelee kutueleza sasa, baada ya kuwa mtu sasa ameshamaliza kunuia, nini kinafuata?
Naam. Baada ya nia tunaambiwa ni hali ile ya kusimama, bi maana tunakwenda sambamba na yale tuliyotaja kama nguzo za swala. Kwanza kabisa tumeona ni nia, na nia hiyo uilete aliyakuwa umesimama, na kisimamo kile ni nguzo, bi maana huwezi kuleta nguzo nia hiyo, huwezi kuileta hiyo nia hali ya kuwa umekaa. Ni lazima uwe umesimama wima, uwe umenyoka vyema kabisa. Baada ya hapo na baada ya kumaliza nia, basi tunaambiwa moja kwa moja utaenda kusoma dua ya ufunguzi. Kwa hiyo hatua ya pili ni kusoma dua ya ufunguzi, nayo kwa ufupi ni kusema Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukrata wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikina. Hiyo ndiyo dua ya ufunguzi wa sala. Kwa hiyo hii ni hatua tunaweza kusema kama ya tatu. Naam.
Tayeb. Hatua inayofuata baada ya hapo, pengine baada ya kuwa mtu ameshamaliza sasa kusoma dua ya ufunguzi wa swala, nini afanye Baada ya kuwa sasa ameshamaliza kuleta dua ya ufunguzi wa swala.
Naam. Nashukuru sana. Swali lako ni swali la msingi sana. Pengine yupo ndugu yetu anayetufuatilia hajui namna ya kusali na ni changamoto sana kwake yeye kuingia madarasa, lakini chaneli yetu hii imekuja kwa ajili ya kuwaelekeza waumini wa sawasawa. Ukitoka katika dua ya ufunguzi wa sala, tunaambiwa moja kwa moja uende katika nguzo ya sala ambayo ni Suratul Fatiha. Hata kama unasali peke yako, hakikisha unasoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo ukisoma hiyo ambayo ni Suratul Fatiha ni nguzo, sala yako itakuwa itakamilika. Lakini ukiacha hiyo Suratul Fatiha, basi sala yako haiwezi kukubalika.
Tayib.
Kwa nini?
Allah.
Kwa sababu umeacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Naam.
Watu wanakuwa wanaswali tu wanakaa kimya, pengine anakuwa anafikiria. Labda kwa ufupi uweze kutufahamisha, lakini pia iwe ni kwa faida ya watazamaji wetu wa Rhapta, kuwa tutafute sehemu za kuweza kusoma, tujifundishe, tujue kusoma Qur'ani yetu, tuweze angalau kusoma Suratul Fatiha ya kuweza kuswali katika swala.
Naam. Naam.
Tumepata kumsikia Sheikh Ustadh Haddad akituambia kuwa yule atakayeswali pasi na kusoma Suratul Fatiha basi huyo swala yake atakuwa anafanya mchezo tu.
Naam.
Pengine utufahamishe, tuelezee kidogo Suratul Fatiha vipi inasomwa, watazamaji wapate faida, pengine ikawapa hamasa na motisha ya kuweza kwenda kujifunza.
Naam. Nashukuru sana. Pengine ndugu yetu alikuwa anajiuliza hiyo Suratul Fatiha ni kitu gani? Suratul Fatiha ni sura miongoni mwa sura ambazo ziko katika Al-Qur'anul Karim, ambapo tunaambiwa inaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo atatakiwa kuanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Naam, hiyo ndio Suratul Fatiha.
Naam. Asante sana Ustadh Haddadi.
Naam.
Tumepata kujifunza Suratul Fatiha kwa uchache, lakini watazamaji, tujifunze dini yetu hii ya Uislamu, tuweze kujua kusoma namna gani inasomwa Suratul Fatiha.
Naam.
Watu wengi tumekuwa tukiswali hatujui namna gani inasoma Suratul Fatiha, lakini Ustadh Haddadi amepata kutukumbusha.
Naam.
Pengine klipu hii itaweza kuwasaidia kuirejesha mara kwa mara na kuweza kurudia kujifunza Suratul Fatiha. Labda baada ya sasa ya kuwa mtu ameshamaliza kusoma Suratul Fatiha katika swala hiyo ya adhuhuri, rakaa ya kwanza, kitu gani anafanya baada ya sasa kuwa ashamaliza kusoma Suratul Fatiha?
Naam.
Naam, Ustadh Haddadi.
Naam, nashukuru sana Al-Ustadh Maalim. Kwa hakika umekuwa ni sehemu kubwa sana ya kutoa maalumati, mafundisho na kuwasaidia watazamaji wetu kuelewa haya. Ndugu mtazamaji, ili uweze kuyapata mazuri kama haya, hakikisha una subscribe. Kwa hiyo hatua ya kwanza baada ya kutoka hapo katika Suratul Fatiha ambayo ni nguzo, basi tunaambiwa ni suna kusoma sura yoyote ile. Pengine unaweza kusoma sura ambayo wewe unaifahamu wewe. Kwa hiyo kusoma hivyo sura nyingine baada ya Suratul Fatiha ni suna. Kwa hiyo hiyo ndio hatua inayofuata baada ya kumaliza Suratul Fatiha.
Pengine Ustadh Haddadi, mtu ameslim leo hajui kusoma Suratul Fatiha huyu, ama katika kabla ya kuwa Muislamu alikuwa akijifunza funza Suratul Fatiha anaifahamu, lakini pengine akawa ni Muislamu.
Naam. Naam. Naam.
Tuulize yote kwa pamoja, pengine kuna Waislamu wengi ambao hawajui kusoma Suratul Fatiha, au pengine wanajua lakini sura nyingine hawazijui.
Naam. Hawazijui. Naam.
Nini afanye baada ya kuwa amesoma Suratul Fatiha anaijua, lakini kusoma sura nyingine hajui?
Naam, nashukuru sana. Inawezekana kweli hao watu wapo. Hasa nini cha kufanya endapo kwamba mtu anaweza kusoma Suratul Fatiha? Tunasema naam, Suratul Fatiha ni nguzo, lakini kusoma sura baada ya Suratul Fatiha hiyo ni suna. Kwa hiyo sasa kama anaweza kusoma sura yoyote, kama hajui basi hamna ulazima wa kusoma sura baada ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo azingatie tu kwamba Suratul Fatiha ni kitu muhimu, lakini halikadhalika ni nguzo na ni muhimu sana isome katika swala yoyote ile.
Naam.
Naam.
Kisha baada ya kusoma mtu huyu ameshamaliza kusoma Suratul Fatiha, kamaliza kusoma na sura nyingine, nini afanye?
Naam.
Kinafuata kitu gani?
Shukran. Baada ya kumaliza kusoma hiyo sura, baada ya Suratul Fatiha, tunaambiwa aende katika nguzo hiyo ya rukuu.
Naam. Tayib.
Bi maana rukuu ni kuinama. Kuinama na uhakikishe mgongo wako unanyoka sawa sawa. Kwa hiyo ni hatua inayofuata baada ya kumaliza nini? Sura. Hakikisha unainama.
Kama ambavyo kwenye klipu ambayo tumeiandaa mtazamaji anaweza kuona vizuri kwamba namna gani unaweza kurukuu, kwamba rukuu ndio nini, bila shaka anaweza kupata huko. Naam.
Na kitu gani anasema katika hiyo rukuu pengine kwa faida?
Kwenye rukuu ni kusema bimaana ni kuzileta nyiradi hizi ambazo zinasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim mara tatu.
Tayeb. Tayeb.
Umeona? Kwa hiyo kufanya hivyo pia ni sehemu, ni sunna, si lazima. Pengine ndio yule ambaye hawezi anasema bwana, mimi naweza suratul Fatiha tu, lakini kwenye rukuu pale mimi nasikia watu wanasema subhanallah, ile ni nini? Kwa hiyo kama anaweza basi itakuwa ni vyema zaidi kuzileta hizo nyiradi subhana rabbiyal azim mara tatu.
Tayeb.
Naam. Kwa faida ya mtazamaji, huenda anajiuliza maneno haya maana yake ndio nini hasa kule kusema subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim tafsiri yake ni kusema ametukuka Mwenyezi Mungu. Ametukuka Mwenyezi Mungu, bimaana hapo unamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na zile sifa ambazo hazimfai. Kwa hiyo maneno hayo ukishayasoma mara tatu, basi utaitidali, bimaana utanyoka kutoka katika rukuu una kwenda katika kisimamo. Na hapo pia kuna maneno, bimaana kuna nyiradi zake. Utasema rabbana lakal hamdu, na maana yake rabbana, ewe Mola wetu mlezi, lakal hamdu, sifa njema ni za kwako wewe, maana yake unastahiki sifa njema. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, bimaana ukiyatamka maneno haya mara tatu, unakwenda kusujudu kama ambavyo tunaona kwenye klipu hiyo namna ya kusujudu ni nini. Na ukishasujudu, bimaana ni kuweka paji la uso chini ya ardhi. Umeona, ukifanya hivyo. Lakini halikadhalika hapo pia kuna nyiradi zake. Nyiradi zake ni kusema subhana rabbiyal a'la mara tatu. Subhana rabbiyal a'la. Subhana bimaana ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Ukishafanya hivyo mara tatu, unarudi katika ile jalsa, bimaana kikao kidogo ama kikazi kidogo. Na pale pia kuna maneno, kuna nyiradi zake. Unasema rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, ewe Mola wangu na kuomba nisamehe mimi, warhamni, na unihurumie. Ukishatoka hapo unakwenda kusujudu kwa mara nyingine tena, mara ya pili. Na rukuu hiyo na sijida hiyo ni nguzo, maana haitoshi kwamba unaposali ukasujudu sijida moja, lazima usujudu sijida zote mbili.
Naam. Tayeb.
Kwa hiyo pale pia kuna nyiradi zake, utatakiwa kusoma subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la mara tatu, kama tulivyotanguliza tafsiri yake kwamba ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu.
Tayeb. Naam. Tayeb.
Ukitoka hapo kwenye hiyo sijida ya pili unarudi moja kwa moja katika hatua inayofuata, bi maana tushamaliza hapo rakaa ya kwanza. Na kama ulikuwa unajiuliza pengine rakaa ndio nini, bi maana ukitoka juu kabisa ukamaliza na sijida mbili pale kwenda katika juu kwenda katika kiamu, basi umeshamaliza rakaa ya kwanza, unaiendea rakaa ya pili.
Tayeb.
Naam.
Tayeb. Kwa hivyo katika rakaa ya pili kinafanyika nini pia? Wengine watazamaji wanaweza wakaona labda pengine kuna jambo tofauti katika rakaa hii ya pili. Kinafanyika nini baada ya kuwa mtu ashatoka katika ile sijida ya mwisho, I mean sijida ya mwisho ya rakaa ya kwanza, anarudi sasa katika kisimamo.
Naam. Naam.
Katika kisimamo atafanya nini huyu aliyetoka katika rakaa ama katika sijida ile ya mwisho?
Naam. Kwa kuwa tulitanguliza kuelezea na kufafanua vyema kabisa katika rakaa ya kwanza, ni kwamba ukitoka katika sijida ile ya pili utafanya kama ulivyofanya katika rakaa ya kwanza, yaani hakuna mapya tena, umeona, hakuna la ziada zaidi.
Kwa maana ataleta utaratibu ule ule alioleta katika utaratibu katika rakaa ya kwanza.
Na utaratibu ule ule. Naam.
Ataleta Suratul Fatiha, lakini pia atasoma sura na nyiradi ambazo zitafuata katika rukuu na sijida ni zile zile.
Naam.
Kisha baada ya hapo sasa
Ukishamaliza hapo, maana yake inahesabika tayari rakaa ya pili.
tayib.
Maana ukisimama kuendea rakaa ya pili kama ulivyosema, unasoma Suratul Fatiha, na kama utaweza kusoma sura yote ile unasoma.
Tayib.
Ukishamaliza hapo unarukuu, bi maana unainama tena, unarudia yale maneno subhana rabbiyal azim mara tatu, kisha una i'tidali, unarudi katika kisimamo.
Tayib.
Ukishafanya hivyo unayatamka tena yale maneno rabbana walakal hamdu, kisha unaenda kusujudu mara mbili, na ukishamaliza hapo maana yake zinahesabika rakaa mbili. Umeona, hizo ndio rakaa mbili. Naam.
Tayib. Lakini tunafahamu kuwa baada ya zile rakaa mbili kunakuwa kuna kikazi ambacho kinaitwa tahiyatu.
Naam.
Tahiyatu hii ni nini? Lakini pia kinasomwa nini katika hiyo atahiyatu?
Naam. Inategemea ndugu mtazamaji kwamba atahiyatu ya kwanza kama pengine ni sala ya alfajiri, sala ya subhi, sina atahiyatu moja.
Tayeb.
Pengine hatuwezi kuelezea kwa upande mmoja tu, lazima tufafanue kwamba ile atahiyatu kwenye sala mfano ya subhi ile moja kwa moja inaingia katika nini? Nguzo. Maana tulisema atahiyatu ya mwisho ile. Kila tukiangalia katika atahiyatu za sala hii ni moja tu. Lakini katika sala hii ya adhuhuri tunapata kuona kuna atahiyatu mbili. Kwa ile atahiyatu ya kwanza tunaambiwa ni sunna katika zile sunna za baadhi, ni sehemu ya sala. Bi maana pale lazima alete zile nyiradi zake kama ambavyo tulitanguliza kusema, useme atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu mpaka mwisho, si ndivyo eh?
Tayeb.
Ukishamaliza hapo unaelekea katika rakaa ya tatu. Kama mathalan hiyo swala ni sala ya dhuhuri, bi maana unaiendea sala ya rakaa ya tatu. Naam,
Kwa hivyo pia katika rakaa ya tatu kitakachosomwa ni kile kile, kwa maana kitasoma Al-Fatiha, kisha itasoma sura, na katika rukuu italetwa nyiradi zile subhana rabbiyal azim, lakini pia ataitidali na kisha mpaka ataleta rakaa ya nne ambayo mwisho kutakuwa pia kuna kikazi kingine cha tahiyatu ambayo ni ya pili.
ndio kile kile. Naam. Naam, naam, naam.
Katika tahiyatu hii ya pili yatarudiwa kusoma maneno yale yale yaliyosomwa katika tahiyatu ya kwanza, ama pia kuna maneno mengine ambayo yatakayoongezeka.
Yale yale. Naam, nashukuru. Maneno ni yale yale, bi maana nyiradi ni zile zile, hazibadiliki. Yaani wewe ni kuhakikisha unazifahamu vyema kile ambacho utakisoma. Inawezekana pale kwenye atahiyatu ile ya kwanza maneno yake yale yakawa ni mafupi, bi maana baada ya atahiyatu unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad, na huo ndio uchache ama ufupi. Ukishamaliza hapo unakwenda katika rakaa ya pili na ya tatu ya mwisho, kikazi cha mwisho ambayo ni atahiyatu ya mwisho, tunaambiwa unaleta sasa kwa urefu wake.
Tayeb.
Umeona eh? Unasoma ile atahiyatu na kumswalia Mtume na kujiombea dua, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mwenyezi Mungu ninajikinga kwako wewe, min adhabil qabri, kutokana na adhabu za kaburini, wa min adhabi nari, kuna adhabu ya moto pia.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Tayeb.
Hakikisha unayasoma maneno haya, dua hii ni lazima pia, maana kusoma maneno haya katika kikazi cha mwisho ni nguzo. Kama unakumbuka kule nyuma tulisema kwamba ni nini? Ni nguzo. Kwa hiyo maneno ni yale yale, isipokuwa huku mwisho ataleta salamu. Bi maana salamu ya kwanza atatoa mkono wake wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mpaka hapa sala yetu itakuwa imekamilika. Naam.
Shukran sana El Ustadh Haddad na mtazamaji wa RHAPTA CHANNEL, Mtindo Maisha, katika kipindi chetu hiki cha Door of Knowledge tumepata kutizama kwa undani zaidi na kwa kina kujua namna gani inaswaliwa swala ya adhuhuri, lakini pia vile ama zile nyiradi zinazosemwa katika baadhi ya zile nguzo katika kurukuu, kuitidali na kusujudu. Tumepata kuona kwa kina tukiwa naye Ustadh Haddad Ibn Adam, mwamba huyu kabisa, ambaye ameweza kutufafanulia undani zaidi. Lakini endelea kutufuatilia kupitia channel yetu hii ya Rhapta TV Mtindo Maisha, kipindi chetu hiki cha Door of Knowledge kupitia channel ya Rhapta TV. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia na kushare. Tulikuwa naye El Ustadh Adam, lakini pia ulikuwa nami Ustadh Maalim. Endelea kutufuatilia ili upate kujua mengi katika dini yako hii ya Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.